Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza kabisa niwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia mwito wetu na kuwa na sisi hapa katika uzinduzi huu wa Sauti za Dhahabu. Mara nyingi hapa Tanzania watoto wadogo wenye sauti nzuri ambao tunataka tuwafanye. Kwa nini tumeanza na Dar es Salaam? Kwa sababu ni msimu wetu wa kwanza. Lengo letu tufanye mashindano makubwa ya Tanzania nzima na Afrika Mashariki inshallah, Mwenyezi Mungu akitupa hai na uzima. Lakini sasa hivi kwa sababu ni msimu wa kwanza, tunaanza na hapa hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam tutaanza na jambo zima la kuhakikisha ya kwamba tunamtafuta msomaji mzuri wa Qur'an. Akifunguliwa popote, akiambiwa soma, basi tutakuwa tunasikia sauti nzuri ambayo unasema mtoto mwenzake akiwa anamsikiliza anasoma Qur'an, naye pia anasema mama, baba, mimi mwakani nataka nifike pale. Na huyo ambaye hao ambao watashiriki, ambao watakuwa wamejiona wanaweza, lengo letu sisi wakihifadhi hichi kitabu, ile ari ya kuhifadhi Qur'an, bana mimi kumbe kusoma najua niko vizuri, sasa acha nianze kuhifadhi Qur'an kuanzia mdogo, kabla hajabaleghe aanze kutamani kuhifadhi. Ambao wale watoto ambao wamejisahau wanapata tabu kuisoma Qur'an, wakiwaona wenzao namna wanavyosoma Qur'an, basi tunataka tutengeze kizazi kinachokuja ambacho mtoto akikaa hivi saa zote na unamwona anatwali, hata bila kuambiwa, saa zote unamwona anatwali. Kwa sababu gani? Ana lengo lake, mimi inshallah mwakani watanitambua hawa. Hilo ndo ambalo tunalitaka kutoka kwa watoto hawa wadogo. Ndipo sasa sisi tukaja na mashindano haya. Nielezee kwa kifupi tu utaratibu wa mashindano utakavyokuwa. Mashindano kawaida yanaanza na mchujo, na utofauti wetu pia na mashindano haya mengine, mara nyingi mashindano yakifanyika mtu analenga kilele. Sisi katika mashindano haya tunataka tuyafanye kwa njia ya kipindi, yani tunasema ni Quran Star Search, sawa? Yani tunataka tutengeneze kipindi ambacho kuna majaji, mtoto anasoma Quran, haimbi, sijui asomi mashairi, kuna majaji, alafu mwenye talanta ya kuisoma Quran anakuja anaonyesha talanta yake mbele ya majaji, alafu majaji wataamua huyu anasonga mbele ama hasongi mbele. Nadhani hapo itakuwa nimeeleweka ninapozungumza hivyo. Kwa hivyo tutakuwa na takriban hatua ama level 4. Level ya kwanza tutaifanyia misikitini. Tumechagua misikiti ndani ya Dar es Salaam takriban mitano ambao tutakuwa ndo tunafanya michujo yetu. Katika watoto ambao hawajabaleghe yoyote anaruhusiwa kushiriki na anaweza kushiriki ima kupitia shule yake, kutakuwa na fomu zinawafikia, na ndio maana tupo na washirika ambao nitawataja baadaye. Unaweza ukachukua fomu kupitia njia ya nambari zetu za WhatsApp ambazo pia zitasomwa na mtazipata wanahabari. Mtu akiweza moja kwa moja kujaza fomu, atapigiwa simu, ataambiwa wewe kama unaishi sehemu fulani, basi tarehe fulani njoo katika msikiti fulani. Kwa mfano inshallah sisi tunatarajia tarehe 1, Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima, tutakuwa Masjid Kichangani mara ya kwanza kabisa tarehe 1, yani ule mchujo utaanzia rasmi Masjid Kichangani tarehe 1 Jumamosi biidhnillah inayokuja. Kwa hivyo tarehe 1 tutawalenga watu wa Kinondoni na Ubungo, watoto ambao wanaweza kuisoma Qur'an watakuja pale, watasajiliwa, watakaa mbele ya majaji. Majaji watakuwa wanawasikiliza, wakupitishwa na pitishwa, ambao hajapitishwa, na itakuwa ni tofauti na kuwa ile userious mwingi, kwa sababu hao ni watoto. Majaji watakuwa na uwezo wa kupiga story na yule mtoto, vipi, uko salama, mpaka anajikuta yuko vizuri, kisha baadaye ndo anaanza kumwambia haya, tufungulie, soma kuanzia aya fulani mpaka aya fulani. Kwa hivyo tutafanya misikiti mitano, msikiti wa Kichangani ambao tutaanza nao, tutafanya Masjid Taqwa Ilala insha Allah, tutafanya Masjid Mji Mwema Kigamboni, tutafanya pia tumeamua kufanya Masjid Bakhresa, na vile vile tutamalizia insha Allah na Masjid Al-Hikma, Nurul Hikma biidhnillah insha Allah. Kwa hivyo Haya misikiti mitano, watoto wote ambao wanatokea kwenye sehemu hizi za Dar es Salaam wanaweza wakaja. Tumegawanya kwa ajili ya wilaya. Kwa hivyo watoto wote ambao hawajabaleghe, mabinti na wa kiume, wote wanaruhusiwa kuja, watashindanishwa. Baadaye majaji watakaa, watachagua watoto 70. Majaji katika hii level ya kwanza, baada ya kutembea misikiti yote, watachagua watoto 70 ambao watavuka, watasema hawa ndio wameingia kwenye level inayofuata. Hawa watoto 70 baada ya kuwa wamemaliza, tutachagua sasa venue nyingine, tutaanza tena mchujo, na itakuwa mambo haya yote tunayaonesha kwenye Africa TV namna mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo hawa watoto 70 tutawapitisha, watakwenda hatua nyingine, majaji watakaa nao tena, watawachuja tena. Kwenye 70 tutatoa, watabaki 30 peke yake. Baada ya 30, hii 30 tunaita kama ndio nusu fainali. 30 hii tutawachukua, tutawapeleka sasa kwenye studio, ambao sasa watakuwa wanashindanishwa kwenye studio kabisa. Watakuwa 30. Hawa 30 mtanange tunatarajia utakuwa mkubwa zaidi. Hawa 30 wakishavuka, majaji watatupatia sita bora katika 30, watatupatia sita bora. Hawa sita bora ndo wanaingia grand final. Tutafanya hii sasa, itakuwa ni live, tutawaita tena, jamani, tuna jambo letu tarehe fulani kwenye holi fulani. Kwa hivyo tutakuwa na washindi sita ambao watakuwa wameingia finali. Siku ya finali insha Allah tutatoa washindi watatu ambao tumewaandalia hadi sasa. Tumewaandalia milioni 10, ambapo mshindi wa kwanza atapata milioni 5, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili atapata milioni 3, mtoto wa tatu atapata milioni 2. Hawa ni wale washindi wa kwanza watatu ambao watashinda. Bila shaka kuna zawadi zingine ambazo tutapatia za watoto, naweza akapatikana simu, kunaweza akapata laptop, naweza akalipiwa ada mpaka atakapomaliza, kwa namna tutakavyoamua bidhnillah. Lakini kwa sasa ni pesa taslimu ya milioni 10 ndio ambayo itagombaniwa kwa hawa watoto ambao wanaojua kusoma Qur'an. Kwa hivyo tunataka tujenge hiki kizazi, mchakato ndio huo mpaka tunafika fainali na tarehe 1 Jumamosi. Na bila kusahau tutakuwa tunafanya siku hizi za Jumamosi na Jumapili, kwa sababu hizi siku zingine inakuwa kidogo watu wako shule na nini. Kwa hivyo Jumamosi tutakuwa msikiti wa Kichangani, Jumapili labda tunaweza tukawa msikiti wa Ilala Taqwa. Tutakuwa kila Jumamosi na Jumapili, Jumamosi na Jumapili, Jumamosi na Jumapili ndio itakuwa tunafanya mchujo wa hawa watoto. Kwa hivyo kama una mtoto wako hajabaleghe, binti wa kiume, Jumamosi na Jumapili ukifuatilia, na tutakuwa tunatangaza kwenye misikiti tofauti tofauti, unamwambia mwanangu, piga msasa kwenye kiraa chako ili ukashindane, nione unaweza ukawa vipi katika upande wa kusoma Qur'an. Kwa hivyo mpaka mwishoni tutapata washindi watatu kama nilivyotangulia kusema. Na kila tukifanya, kwa mfano Kichangani, tukishafanya siku ya kwanza ili kianze kuruka kipindi, inshallah tunatarajia kitaanza kuruka hewani, yani watu wataanza kukiangalia tarehe 15. Tunaanza tarehe 1, lakini urushwaji wa kipindi, watoto kujiangalia kwenye TV na kuona namna watakavyokuwa, itakuwa ni tarehe 15 insha Allah, mwezi wa Agosti huu unaoanza. Tarehe 15 tutaanza, na itakuwa pia tunarusha Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Saa 1 mpaka saa 2 inshallah itakuwa, na itakuwa tunapatikana pia katika mitandao yetu ya kijamii, kipindi kitakuwa kinaonekana. Kwa hivyo kwa kifupi, hiyo ndo namna mchakato utakavyokuwa wa haya mashindano ya Sauti za Dhahabu. Na kweli kabisa tunaitafuta Sauti za Dhahabu, na haya yote sisi kama Africa TV hatuwezi kuyafanya bila kuwa na washirika pembeni ambao wanatushika mkono, ambao wanatuongoza, ambao wana experience na mambo haya. Hawa ndo ambao tunataka watuongoze sisi katika kuyafikia haya mambo. Watoto, vifaa tunavyo, tuna idea tunayo, lakini watoto tunawatoa wapi? Ndio maana tukawa na watu wetu ambao wako bega kwa bega na sisi.
Tukianzia na Sheikh Kishki hapa atakuwepo na sisi yeye, kama upande wa Al-Hikma tunapata tuna experience yake ambao tunaweza tukapata, kuna watoto atatupatia, atatusaidia kwenye mambo mingi katika, kwa sababu wao ni watu ambao wamefanya kwa miaka mirefu. Vile vile Sheikh Othman Kaporo yeye pia naye experience yake ni kubwa sana na tayari ameanza kutupatia mambo mengi katika upande wa kutafuta watoto, walillahi alhamd. Yani hawa lazima tuende nao bega kwa bega ili kuhakikisha kuwa bana, tunapokosea fanyeni hivi, watupatie mwongozo, watuoneshe na dira ile ya kwenda ili tuweze kupata. Vile vile bila kuwasahau tuna wenzetu wa Tipso ambao pia wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanatusaidia kuwapata watoto ndani ya mashule, kwa sababu katika shule hizi hasa Islamic schools tuna uhakika kuwa wana sehemu ambazo wanafundisha Qur'an, wana walimu wa Qur'an, wanao wanafunzi ambao wanasoma vizuri. Kwa hivyo Tipso nao tumewaambia njooni, sisi tunaunganisha watu wote hawa wadau wa Qur'an ili tuhakikishe ya kwamba hili jambo tunalitendea haki kweli. Ni mara yetu ya kwanza, lakini lazima tusome kutoka kwa wenzetu ambao wamelifanya zaidi na wana experience zaidi nalo, na ndio maana tunakusanya pamoja ili tupate ile nguvu moja ya kuliendea hili jambo.
Kama ambavyo moderator ameeleza, mimi naitwa Rajab Msami, mimi ni mkuu wa idara ya masoko Afrika TV, na kubwa hasa ambalo ningependa kuzungumza ni kuhusiana na kwa nini Afrika TV tumekuja na haya mashindano ya Sauti za Dhahabu. Mratibu amegusia kidogo kuwa kulionekana kuna gap. Mara nyingi mashekh zetu wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana na sote ni mashuhuda, Sheikh Nurdin kupitia Al-Hikma, lakini Sheikh Uthman Kaporo wamefanya mashindano haya kwa miaka mingi, na tukiri ya kuwa wametuchongea barabara sisi na wengine wengi ambao wanafanya mashindano ya Qur'an. Njia ambayo walianzisha imeturahisishia sisi kupita katika namna tofauti tofauti ambazo tunaona kuna haja ya kugusa maeneo haya ambayo pengine labda wao hawakuyagusa au kwa namna moja au nyingine tuliona hawakuyagusa kwa mkazo. Kama ambavyo mratibu ameeleza, sisi tutajikita kwa watoto wadogo ambao hawajabalee na haswa katika upande wa kuisoma Qur'an, sana katika upande wa sauti na kuzingatia sheria za usomaji. Mimi kubwa nitoe wito kwa wadau, watu wa kheri. Tumeweza kuwataja hapa washirika ambao tutakuwa nao katika mashindano haya. Abubakar ameweza kuwaeleza washirika ambao kwa namna moja au nyingine tunaona tutakuwa na Al-Hikma, lakini tutakuwa na Tipso ambao wenzetu wao watatusaidia. Wao hawa ni moja wa shule za Kiislamu za msingi ambapo sana ndio hawa watoto wengi, kundi kubwa linapatikana katika mashule hayo. Lakini tutakuwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an chini ya Sheikh Uthman Kaporo. Hawa ni washirika ambao tutakuwa nao. Sasa mimi nitoe wito ya kuwa milango bado ipo wazi. Tunahitaji wadau zaidi, washirika zaidi wa kuweza kujumuika nasi kutuunga mkono katika hili ili tuweze kulifanikisha hili jambo. Abubakar ameeleza hapa tumefanya uzinduzi rasmi wa mashindano haya ya Sauti za Dhahabu kwa Dar es Salaam, lakini lengo mashindano haya ni kuweza kuenea zaidi na inshallah ikiwezekana tuweze kufika nchi nzima na baadaye Afrika Mashariki na kuendelea kama ambavyo pioneers ambao tuko nao hapa wa Qur'an wameweza kufanikiwa kuweza kufikia mpaka ngazi za ulimwengu kuweza kufanya mashindano ya Qur'an, na sisi lengo insha Allah kwa idhini yake Allah tuweze kufikia huko. Kwa hiyo ili tufike huko tunahitaji sana wadau wa kuweza kushirikiana nasi, watu wa kheri. Zawadi tumeieleza hapa ni milioni 10, lakini milango iko wazi. Hii ni zawadi ambayo tuko nayo mezani mpaka sasa hivi wakati tunafanya uzinduzi wa mashindano haya. Kwa hiyo milango iko wazi, watu wa kheri, watu wenye biashara ambazo zinahusiana na watoto moja kwa moja, wanaona kuna haja ya kuwashika watoto mkono, basi milango yetu iko wazi, ofisi zetu ziko wazi, tunawakaribisha sana.
Na kuna umuhimu wa wao kufanya hivi. Kwanza, kama makampuni watakuwa wanarudisha kwa jamii, ambayo ndio miongoni mwa malengo ya makampuni ya biashara, lakini kwa mtu mmoja mmoja, watu wa kheri tunafahamu kuwashika mkono watu ambao wanakipigania kitabu cha Allah, fadhila zake sote tunazifahamu. Kwa hiyo tutoe fursa hii, milango iko wazi, tutoe wito, lakini pia tutoe wito kwa wazazi. Mifumo ambayo mashindano haya yatakuwa yakifanyika, mratibu ameielezea. Kama kuna wazazi wanatufuatilia ambao wanaweza wakaona kwa namna moja au nyingine hawawezi kuwa na network na wale ambao watatuletea washiriki, basi mlango uko wazi. Mzazi popote pale unapotazama, kama unaona kuna kijana wako ana uwezo wa mashindano haya, basi mifumo ya usajili iko wazi na namba itatolewa, utaratibu utaonekana. Lakini la mwisho kabisa, wa wadau wote ambao nimetoa wito kwenu muweze kushiriki, upekee wa mashindano haya aliueleza mratibu. Kila hatua ya mashindano haya itakuwa inaonyeshwa kupitia Africa TV, kuanzia hatua za mwanzo kabisa msikitini. Kutakuwa na hatua takriban 4 hapa zimeelezwa, kuanzia hatua za awali msikitini za kututafutia washiriki 70 mpaka hatua ya mwisho ambayo itatubakisha na washindi 6 kwenye fainali kubwa kabisa ya mwisho. Hatua zote hizi zitakuwa zikionyeshwa kupitia Africa TV na zitaanza kuonyeshwa kuanzia tarehe 15. Mchakato utaanza tarehe 1, lakini kuanzia tarehe 15 kila hatua itaonyeshwa mpaka kufikia hatua za mwisho ambazo zitakuwa ni hatua za fainali za washindi 6 watakaopatikana katika michujo yote ambayo itakuwa imepita kuanzia mwanzo mpaka kufikia mwisho. Kwa hiyo kwa wadau ni watoe hofu kwamba ni jambo ambalo litakwenda viral, ni jambo ambalo litakuwa linamulikwa na litafahamika zaidi insha Allah, kwa sababu tupo na watu sahihi ambao tumeshirikiana nao kuhakikisha hili jambo linakwenda na linafanikiwa. Mwisho kabisa nitoe shukrani tena kwa waandishi wa habari, lakini tutoe shukrani za dhati kwa washiriki wetu wote ambao mmeweza kutuunga mkono na kuja kushirikiana nasi katika uzinduzi wa hili jambo, na tuwaombe kwa mwanzo huu ambao tumeanza nao, basi inshallah tuende nao mpaka pale ambapo tutafika katika fainali ya mwisho kabisa kwa mkoa wa Dar es Salaam, na pale ambapo mashindano yataendelea zaidi mikoani na ngazi zijazo Afrika Mashariki, Afrika, basi inshallah tuombe msituchoke, muwe nasi bega kwa bega katika kuhakikisha malengo yetu katika mashindano haya ya Sauti za Dhahabu yanafanikiwa.
Ndugu zangu katika meza kuu, kianza na pacha wangu katika masuala ya Qur'ani Sheikh Nuruddin Kishki, lakini mratibu wa mashindano haya ya Sauti ya Dhahabu Sheikh Abubakar, pamoja na aliyetoka kuzungumza sasa hivi Sheikh Rajab, bila kumsahau Sheikh Ali Asa na ndugu yangu Sheikh Mwenyikai kutoka Tipso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa upande wangu kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili tukio tunalolihudhuria leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio musabibul asbab. Na hivi ni vitu ambavyo katika jambo hili tulikuwa tunavitamani muda mrefu sana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, shukurani za pili zije kwa African TV kuja na mubadara huu ambao uliokuwa mkubwa. Tunataraji kabisa kwa jinsi walivyojipanga na namna wanavyoliendesha ili jambo litatutoa katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine katika swala zima la kutilia umuhimu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaombea Mwenyezi Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu awafikishe katika hili jambo ili twende mbali zaidi katika swala zima la kuhamasisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mi kwa upande wangu, ndugu waandishi wa habari na Waislamu ambao watakaokuwa wamepata jambo hili, tuna umuhimu mkubwa sana wa kutilia umuhimu swala la Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio kila kitu. Kama tunadondoka hatupati mafanikio, Basi ni kwa namna gani tuko mbali na Qur'ani? Tukiipa umuhimu Qur'ani ule unaostahiki, hatuwezi kuanguka. Tutakwenda juu na watu watashangaa sisi tunakwenda juu vipi? Historia inaeleza hivyo. Historia inaeleza hivyo. Mbali ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alishasema, inna hadha alqur'ana yarfa'u bihi aqwaman, hakika hii Qur'ani inawanyanyua watu juu, wayadha'u bihi akharin, lakini hii Qur'ani hii inawashusha watu vile vile chini. Mkiishika Qur'ani katika hali yake inayotakikana, mkaihamasisha, mkaenda nayo vizuri, mkaifuata vile kama inavyotaka, mtakwenda juu. Mkiwa kinyume chake, mtarudi chini. Na historia inatueleza hivyo. Uislamu toka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitilia umuhimu sana swala la Qur'ani. Toka uhai wa mtume alitilia umuhimu sana swala la Qur'ani. Sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim waliyepokea Qur'ani kutoka kwa mtume, na wao walisimama imara katika kuihamasisha na kuiendeleza Qur'ani. Haukupita muda mrefu Uislamu ulikuwa umetawala ulimwengu. Karne moja tu, ndani ya miaka 100 toka mtume anapewa utume, miaka 100 tu Uislamu ulikuwa umeenea kutoka magharibi al-Arabi, kutoka magharibi mpaka miji ya China, Uislamu ulikuwa umeenea. Tena bila kusema vita wala nini, ni ile Qur'ani tu ikuingia katika sehemu, basi Qur'ani ilikuwa imeenea. Na sio Qur'ani tupu, bali Qur'ani na fani zake, Qur'ani na maendeleo yake, Qur'ani na elimu yake, Qur'ani na mipango yake. Historia huwa tunasoma, Waislamu tulikaa katika mji wa Spain karne 8, mia, miaka mia, mia, mia mara 8. Na sio kukaa kizembezembe. Waislamu wakati wako pale walikuwa wao ndio mabingwa wa taaluma. Taaluma zote walikuwa wanategemewa wao. Na lugha ya Kiarabu kwa wakati huo ndio ilikuwa said na imeenea katika ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa ushuhuda wa wao wenyewe, wako baadhi ya mustashirikina wale wanaosoma Uislamu kwa njia ya kuukosoa, wamezungumza kabisa katika vitabu viko wazi kabisa. Kwa wakati wao wanasema mtu aliyekuwa ajui lugha ya Kiarabu alikuwa hawezi kuhesabiwa kuwa ni msomi, kwa sababu elimu yote ilikuwa iko katika miji ya Kiarabu. Kwa msingi huu sisi tukiliona jambo kama hili tunaliombea Mungu, na tunawaomba kila Muislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake aguswe na jambo hili, aguswe na atumie njia zake kuona namna gani hili jambo linafanikiwa katika kiwango chake. Kuwasomesha watoto ndio silaha yetu. Watoto kuwasomesha Qur'ani ndio silaha yetu. Sisi tukiiacha Qur'ani tu ndio itatukuta kile wayadhau bihi akharin. Imamu Bukhari rahimahullah katika kitabu chake kilichokuwa kitabu sahihi kuliko vitabu vyote baada ya Qur'an, ameweka mlango maalum akisema babun ta'limi sibyani al-Qur'an al-Karim. Ameweka mlango maalum na hadithi zinazoonyesha umuhimu wa kumfundisha mtoto Qur'ani. Asibyani ni watoto wadogo. Kama ingekuwa haina umuhimu, imamu wasingesema jambo lile. Na ndio maana utakuta swahaba waliliendea mbio, tabiina waliliendea mbio jambo hili. Inapokewa kwa Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq huyu ndio Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima maarufu kwa jina hilo, ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa. Anasema mimi nilimuomba baba yangu niende kwa Kutaiba, na yeye ni mwanachuoni mkubwa katika karne ya tatu. Niende kwa baba yangu, niende nikasome Qur'ani, niende nikachukue ilmu za namna tofauti. Baba yake akamwambia hapana, mimi sikuruhusu. Kwanza simama na Qur'ani, jifundishe Qur'ani.
Ihifadhi Qur'ani. Ukisha kuijua Qur'ani, mimi nitakuruhusu kwenda kwa Imamu Kutaiba. Ibn Khuzaima akalifanyia kazi swala hili, akaisoma Qur'ani, akaihifadhi kabisa. Alivyomaliza anamfuata baba yake, baba, sasa mimi niko tayari, naweza kwenda kwa Kutaiba. Baba yake akamwambia, sawa, nimekubaliana na wewe, lakini sasa kwanza hebu kuwa imamu, uiswalishe kwanza hii Qur'ani yako kwa hitima nzima, uiswalishe ikiwa ghaibu, alafu mimi nitakuruhusu uende kwa Kutaiba Ibn Said. Alifanya hivyo. Alipofanya hivyo, babake akamwambia, nenda kwa Kutaiba. Hawa ndio waliotutangulia sisi salafu saleh katika swala zima la Qur'ani, na ndio matokeo yake ukawakuta Waislamu wa mwanzo, kwa sababu Qur'ani kwanza, mujarradi kuisoma Qur'ani inatengeneza akili, na wamekubaliana wanawachuoni wote, wewe ukihifadhi Qur'ani vizuri na ukaisoma Qur'ani vizuri, akili yako inakuwa safi kabisa. Katika hizo kuruni almufaddala, hizo kuruni zetu sisi, wakati sisi tunatawala Uislamu, fani zote zilikuwa Mashariki ya Kati, fani zote, na wenzetu wanalikubali hilo. Ukitaka wanataaluma wa falsafa, hii falsafa kama wanavyoita falsafa, utakwenda kuwakuta Ibn Rushd Al-Hafidi, wenyewe tunamuita Ibn Rushd Al-Hafidi, sahibu kitabu Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid katika fiqh al-muqarana, ni bingwa katika fiqh al-muqarana, lakini katika vitabu vyao hawamwiti Ibn Rushd, wanamuita Eva Rush. Wamemtohoa kidogo jina Eva Rush, na wamechukua misamiati yake mingi wametia katika falsafa zao. Lakini ukimwangalia Ibn Rushd amehifadhi Qur'ani akiwa na umri mdogo sana. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu saleh. Kuna Ibn Nafis. Ibn Nafis, wama adraka man huwa Ibn Nafis, ni miongoni mwa wanawachuoni wakubwa. Yeye ndiyo muktashifu, ndio aliyegundua hii dauratu damawiyatu sughra, ndio alogundua. Ulimwengu ulikuwa hujui hilo, namna gani damu inazunguka katika mwili wa mwanadamu. Sio tafsiri tu, yeye aligundua namna gani damu inazunguka katika mwili wa mwanadamu. Yeye ndo aligundua kwamba damu inazunguka, inaingia katika upande wa kulia, ikikuta kule inatoka, inakutana na oksijeni pale, ikitoka pale inazunguka, inakuja katika upande wa kushoto, wakati ikiwa na oksijeni, ikitoka pale inazunguka katika mwili, mwili unafanya kazi. Muangalie Ibn Nafisi alikuwa nani? Alihifadhi Qur'ani akiwa na umri wa miaka 8. Ibn Nafisi alihifadhi Qur'ani akiwa na umri wa miaka 8, na alikuwa amebobea katika fiqh Shafi'i, amebobea. Lakini leo hii historia inamtaja Ibn Nafisi kwamba yeye ndio muktashifu dauratu dabawiya sughra. Lakini nini kilichotangulia? Ilitangulia Qur'ani tukufu ndani yake. Tukianza kuwataja wanazuoni waliobobea na kuhifadhi Qur'ani wakiwa wadogo, yani peke yake ni darsa kubwa na haiwezi ikatosha kikao kama hiki. Nini nataka kusema? Waandishi wa habari, Waislamu kwa ujumla wenu, umefika wakati wa kurudi katika Qur'ani, na njia pekee ya kuirudisha Qur'ani ni kuwahamasisha hawa watoto wadogo waishike Qur'ani katika kiwango kilichokuwa kizuri. Na si kwamba Africa TV inatosha, Africa TV haitoshi. Wala sisi tuseme jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani tunatosha, sisi hatutoshi. Wala tusiseme Al-Hikma na Sheikh Nuruddin anatosha, hawatoshi. Qur'ani ni bahari, Qur'ani ni kubwa. Nimpongeze kijana wangu Muhammad Samata, yeye anaandaa mashindano ya wanawake watu wazima, nadhani waandishi mnajua. Lakini mwaka huu ametia kitu kimoja mle ndani kwamba wanasoma Qur'ani na tafsiri, na hichi ni kitu cha msingi. Tunataraji inshallah watokee watu wengine waje kusema na sisi tunaanzisha sasa. Africa TV imeanzisha watoto wadogo, sasa sisi tunawataka wale wakubwa wakubwa, kwa sababu watoto wadogo hawawezi tafsiri.
Na uwezi ukamhifadhisha mtoto na ukampa tafsiri wakati uko mdogo, lakini akikua anaweza kuwa sawa sawa. Watokee wengine waseme na sisi tunaanzisha sasa hivi mashindano ya Qur'ani yakiwa yanaambatana na tafsiri, ili hii tasnia iende mbali, ili hii Qur'ani iweze kuwa sawa. Kwa sababu siku zote tunasema hii harakati yetu ya kuanzisha kuhifadhisha Qur'ani, kusoma Qur'ani, lengo lake ni kuwajalia hawa watoto, kuwaweka sawa hawa watoto waweze kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kuishi maisha ya Kiqur'ani. Hili ndio lengo kubwa. Na hii juhudi hii nataka watu wote, waandishi wa habari kwa upande wenu, maimamu kwa upande wao, walimu wa madrasa kwa upande wao, na wazazi, mna jukumu kubwa wa kuhakikisha hili jambo linachukua sura ambayo ilikuwa iko kubwa zaidi. Kwa kweli maneno hayaishi, maneno katika uwanja huu hayaishi, lakini ni faraja ambayo iliyokuwa ndani ya moyo wetu kuona namna gani sasa tunakuwa wengi katika kulihamasisha hili jambo. Watokee wengine waje na jambo jingine ili tuweze kufika mbali na mbali zaidi. Wazazi, mna fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini mfanyie riaya jambo hili, muhimize watoto wenu waweze kushiriki katika majambo haya. Faida ni kwenu nyinyi wazazi. Kuna tajul waqar, tajul waqar, crown ya heshima atakayopewa mzazi ambaye mtoto wake amehifadhi Qur'ani. Siku ambayo watu wanahangaika kutafuta kiu, maji hamna na hivi, Mwenyezi Mungu aje kumvalisha taji mzazi ambaye alimfundisha mtoto wake Qur'ani. Mzazi ashangae, ni nini tena hili, mimi nimelipata wapi? Aambiwe litaalimi waladaka alqur'ani, kwa kumfundisha mtoto wako Qur'ani. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu ili tuweze kupata taji ambayo ilikuwa iko nzuri. Sio hivyo tu, Uislamu sisi ni umma bora, lakini ubora wetu utakuwa kwa kuishika Qur'ani katika kiwango kilichokuwa kizuri. Tumweke Mwenyezi Mungu mbele kwanza. Ikhlasu nia ni jambo la kwanza. Baada ya hapo tunakuwa na malengo yaliyokuwa mazuri kwa kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tupo hapa makao makuu ya Afrika TV kama walikwa, na binafsi nipo hapa kwa niaba ya Al-Hikma Foundation. Afrika TV imekuja na jambo la aina yake. Afrika TV imekuja na jambo la kipekee, jambo ambalo halina kifani wala utani. Afrika TV wanatuletea mashindano ya Qur'ani ya aina yake, mashindano ya sauti za dhahabu. Mashindano haya yanawalenga watoto wetu wote wa kike na wa kiume, na masharti yao kama tulivyopata kuwasikia, mtoto kwanza awe bado hajabaligh. Lakini sharti lingine, mashindano haya siyo ya kuhifadhi, ni mashindano ya kusoma tu hivi hivi, mashindano yanayolenga sauti za dhahabu, sauti zilizo nzuri. Nini wanachokiangalia katika sauti nzuri? Mosi, sauti nzuri yenyewe. Pili, usomaji mzuri kwa mujibu wa ahkamu tajwid. Afrika TV wameamua kutuburudisha kupitia watoto wetu. Afrika TV wameamua kupita mapito yale yale ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipotuhimiza yeye mwenyewe kupitia mafundisho yake sahihi aliposema, zayyinu alqur'ana biaswatikum fa inna as-sauta alhasana yazidu alqur'ana husna, zipambeni sauti zenu kwa Qur'an, ipambeni Qur'ani tukufu kwa sauti zenu zilizo nzuri, Kwani hakika ya sauti zilizo nzuri huizidishia zaidi na zaidi uzuri Qur'ani tukufu. Akatuambia tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yataghanna bilquran, si katika sisi asiyesoma Qur'ani kwa ghunna na kwa sauti iliyo nzuri. Moja ya masiku alimwagia sifa kede kede kem kem sahaba Abu Musa al-Ash'ari, akamwambia laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, wewe Abu Musa al-Ash'ari hakika umepewa sauti nzuri nyororo, lugha nyepesi ya Kitanzania, umepewa kinanda wewe katika kuisoma Qur'an. Usomaji wako mzuri, sauti yako nzuri ni ile zawadi waliopewa watu wa Nabii Daud alayhi salam. Al-Hikma Foundation tuko pamoja na Africa TV, tunaiunga mkono katika hili, ndugu wazazi, walimu, walezi na Waislamu kwa ujumla. Hili halina udhuru, halina excuse. Usije ukasema mwanangu hajahifadhi. Africa TV haitaki mashindano haya sio ya kuhifadhi, inataka usomaji tu ulio nzuri kwa sauti nzuri zenye kuzingatia ahkamu tajwid na sharia za Qur'ani kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, wito sasa ndo huo, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Tuwalete watoto wetu, hebu tuburudisheni basi kwa Qur'ani, nasi tuko tayari kuzipokea sauti za dhahabu.
Nazungumza kwa niaba ya jopo la majaji tuliopewa dhamana ya kusimamia mashindano haya. Lakini kabla ya kwenda kwenye fani hiyo, nitumie fursa hii kuungana na mashehe zangu waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwapongeza Africa TV kwa jambo hili kubwa. Hakika nchi yetu, dunia kiujumla wake, inahitaji kuwa na uangalizi kwa vijana wadogo wanaochipukia kwenye kuwakuza katika tasnia, katika kuishi maisha ya Qur'ani tukufu. Na hatuwezi kuishi Qur'ani tukufu bila kuanza na namba moja. Namba moja ambayo ni kutambua kuisoma Qur'ani tukufu. Tena usomaji wenyewe uwe ni usomaji ulio sahihi. Ndiyo usomaji ambao utaleta tija ya kuweza kuleta athari chanya kwenye nafsi zetu, na hatimaye tukaweza kuiishi Qur'ani tukufu, tukapata ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili la kuwaangalia watoto wadogo washindane kwenye kuisoma vizuri Qur'an, huku wakiwa wanaipamba zaidi kwa sauti zao nzuri, wallahi ni jambo ambalo nchi yetu tunatakiwa tulipokee kwa zaidi ya mikono miwili. Kwa nini? Ni kutokana na umuhimu wake. Angalia leo vijana wadogo wanavyoathirika na kuichezea na kuifahamu simu. Wanaifahamu simu kuliko watu wazima, na wanaathirika zaidi wao kuliko wanavyoathirika watu wazima. Bila ya kuwekeza malezi ya Qur'an katika nyoyo za watoto wadogo namna hii, basi kwa hakika huko mbele tutakuja kuvuna jamii ambayo haina lolote katika mafundisho ya Qur'ani tukufu. Hivyo mtazamo wangu, Africa TV imekuja na mageuzi mazuri sana kwa kuangalia hii miche midogo midogo, namna ya kuihamasisha ambako ndiyo kuimwagilia maji ili istawi ikiwa inaitazama Qur'ani kwa jicho lengine. Mwenyezi Mungu aibariki sana Afrika TV, na sisi wengine tusome na tuige kupitia Afrika TV. Kila mmoja kwa nafasi yake aliyo nayo anatakiwa awe na mchango kwenye kuhakikisha kwamba jamii yetu inaifahamu na inaiishi Qur'an. Wao kama chombo cha habari wameamua kuja hivi. Mwenyezi Mungu awape taufiki na ridhaa zake, awatie nguvu. Wewe kwa nafasi yako ulio nayo, ni upi mchango wako utakao kuja kuulizwa siku ya Kiyama, utakao utaja na ukatosha kwenye kuitetea, kwenye kuihamasisha Qur'ani tukufu? Nimalize na maneno machache sana ambayo Sayyidina Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu, huyu mwamba alikuwa ni gwiji kwenye masala ya vita, lakini kwa bahati tunasoma katika vyuo vya wanawachuoni wanasema alikufa kitandani. Alikufa kitandani na mwili wake ukiwa na majeraha yasiyopungua 70. Majeraha haya ama makovu haya yote yametokana na vita alivyopambana na maadui wa Uislamu, litakuna kalimatullahi hiyal ulya, ili neno la Mwenyezi Mungu liwe juu. Alikufa katika mazingira haya. Amenukuliwa akisema ya kwamba vita jihad imenizuia mimi nisiwe mtaalamu sana kwenye kuisoma Qur'ani tukufu kama walivyo kina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhum jamia. Hebu tizama huu udhuru anaoueleza. Kule kujitoa sana kwenye vita ndiko kulikopelekea wenzake wamzidi kwenye kuisoma Qur'ani tukufu, kwa maana ya kwamba baadhi ya suwar, baadhi ya ayat zinashuka, Mtume sallallahu alayhi wasallama anazifundisha kwa masahaba zake, yeye hayupo kwenye uwanja ule, hayupo darasani. Yuko wapi? Yupo kwenye mapambano. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liwe juu. Hebu tafuta wewe udhuru, tafuta wewe sababu itakayokupelekea eti sababu hii ndiyo iliyokuzuia usijifunze Qur'ani tukufu. Jambo ni kubwa, jambo ni zuri, lazima wadau wa Qur'ani, lazima Waislamu, lazima watu wa kheri tuunge mkono hizi jitihada na tusome kutoka kwao na tufikiri sisi wengine tutakuja na mchango gani. Nafasi yangu ni kofia ya majaji. Sisi kama majaji tunahamasisha mno vijana, watoto wadogo, walimu wa madaris, walimu wa Qur'ani, wazazi. Hii ni nafasi ambayo kwa kweli tulikuwa tukiisubiri kwa hamu. Wakati ni sasa, tuwatoe vijana wetu, tuwahamasishe vijana wetu waje washiriki katika mashindano haya mazuri ambayo yatawafanya wao waweze kukua wakiwa wameshikamana na Qur'ani tukufu. Na kwa hakika watoto wadogo wakikua wakiwa wameshikamana na Qur'ani tukufu, hii ni faida hasa kwako wewe mzazi. Sheikh Uthmani Kaporo amenukuu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuonesha vipi atakirimiwa. Kwa muda wetu haitutoshi kuirudia hadithi ile. Niseme kwa nafasi ya majaji, tutahukumu mashindano haya kwa amani, kwa salama, kwa uadilifu mkubwa, tukiwa tunachunga mazingira ya watoto ambao tuko nao. Na hii ndio kanuni, si kwamba mashindano yote basi vitu vyote huwa vikaangaliwa kwenye mashindano yote. Hapana, mashindano haya yana ngazi, yana daraja, Namna tunavyohukumu mashindano yale ya chini kabisa ni tofauti na yale mashindano ambayo ni ya juu kabisa. Lakini cha msingi sana ni kuzingatia zile taratibu za usomaji wa Qur'ani tukufu. Sote tunafahamu ya kwamba Qur'ani tukufu ina taratibu zake kwenye kuzisoma, zina kanuni zake kwenye kuzisoma, ambazo kanuni hizi ndizo kanuni tunazotakiwa kuzichunga na kuzifuata wakati wa kuwasomesha watoto Qur'ani tukufu. Hivyo basi tutoe wito kwa walimu wa Qur'ani tukufu wawaandae vijana wao kama ilivyo ndiyo kazi yao, basi wawaandae vizuri kuisoma Qur'ani tukufu kwa kuangalia, huku wakiwa wanachunga zile kanuni za usomaji wa Qur'ani tukufu. Baada ya kusema haya, niwashukuru pia wanahabari, nishukuru Afrika TV kwa nafasi hii waliotupa kutualika na sisi tukawa ni sehemu ya kheri hii. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibariki jambo hili na alitie nuru yake liweze kukua na kukua zaidi, ili nasi tuje kupata fungu la kuwa ni katika watu walioweka jiwe la msingi kwenye jambo hili zuri.
Jina langu naitwa Mwalimu Mzee Mwinyikai, nafundisha shule ya Sheikh Hisa Islamic Seminary, lakini ni mkuu wa idara ya Qur'ani katika jumuiya ya shule za Kiislamu za msingi Tanzania, kwa kifupi TIPSO, ya Tanzania Islamic Primary Schools Organization. Nichukue fursa hii na mimi kama wenzangu walivyotangulia, kaka yangu Sheikh Nurdin Kishki, Allah muhifadhi, lakini pia na mzee wangu Sheikh Uthman Kaporo, Allah muhifadhi, ambaye yeye ndiyo aliyetuita mwaka 2005 katika ofisi za International Islamic Relief Organization, kipindi hicho ofisi zikiwa mtaa wa Kongo na Grey, kwamba tuanzishe shule za msingi mashindano ya Qur'ani. Alhamdulillah, harakati zikaanza mwaka 2010 tukaanza na shule 5, lakini mpaka sasa tumefikia zaidi ya shule 22 zinashiriki kila mwezi wa Ramadhani na washiriki zaidi ya 100. Kwa hiyo mashindano yetu yanafanyika kila mwezi wa Ramadhani na ni kwa kuhifadhi. Lakini kwa mwaka jana tulianzisha jambo geni kidogo ambalo halimo katika mashindano mengine, yani kuna maonesho ya Qur'ani na sayansi, ambapo wanafunzi wanasoma zile aya ambazo zinazungumzia sayansi. Walianza mwaka jana, na jambo hili inshallah itakuwa endelevu. Nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zetu Afrika TV ambao walituita, tukakaa nao kikao cha kwanza ofisini hapa, lakini tukawaita pia pale katika shule ya Sheikh Tisa pamoja na walimu wote wa idara za Qur'an kutoka mashule yetu, tukalizungumza jambo hili kwa kirefu, kama kuna mashindano ambayo yanakuja kama walivyozungumza wenzangu kwa njia ya kutazama, lakini hasa wataangalia katika mambo makubwa mawili, al-itqan wa sauti, kwamba mwanafunzi awe anasoma vizuri kwa hukumu zake, makhariji yake, sifa za sifatul huruf na mengineyo ambayo kama alivyosema Sheikh Kaporo kwamba Qur'an ina mambo mengi sana. Kwa hiyo wataangalia hayo, lakini kubwa ni duna al-bulugh, kwamba ni wale ambao watakuwa kwa chini ya bale. Sasa sisi kama TIPSO alhamdulillah tunazo shule nyingi na wanafunzi hao wanapatikana kuanzia darasa la kwanza mpaka la tano mpaka la sita, hapo wanaweza kupatikana. Na shule nyingi alhamdulillah wanahifadhisha Qur'ani. Kuna ambazo zina halaka za kuanzisha Qur'ani, lakini pia kuna ambao kuna programu nzima ya kusoma Qur'ani mbali madarasani wanafundishwa, lakini pia kuna programu ya kusoma Qur'ani kila siku asubuhi, Qur'an recitation wanasoma asubuhi kabla ya kuingia darasani. Na alhamdulillah nasikia kwamba kuna shule nyingine hata mpaka siku ya mtihani wa taifa darasa la saba lazima wanafunzi kwanza wasome Qur'ani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wazazi wote wa shule ambazo ni wanachama za Kiislamu Tanzania za private kwamba waitumie fursa hii kuwashajisha watoto wao waweze kushiriki katika mashindano haya ambayo ni mepesi kwa maana ya kuangalia, lakini pia inahitaji nguvu kidogo za ziada kwa maana ya kutangaliwa sauti nzuri, pia kutangaliwa na hukumu za usomaji wa Qur'ani. Sisi kama TIPSO tunajikita katika swala hili ili kuweza kupata jamii yenye maadili, jamii yenye maadili, kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo wa Waislamu. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Na aya nyingine inasema hudan lilmuttaqin hudan linnas. Kwa hiyo Qur'ani ni mwongozo kwa watu, lakini ni mwongozo kwa wacha Mungu. Kwa hiyo mtoto anapopata mwongozo kuanzia hali ile kwamba ni mdogo, kwa hiyo hii inampa nguvu kwanza ya kuweza kukumbuka yale ambayo anafundishwa katika Qur'ani, lakini pia kuweza kukumbuka yale ambayo anafundishwa katika masomo mengine, kwa sababu wanasema wasemaji, alilmu fi sighari kanakshi ala alhajar. Kwa hiyo akipata mwanafunzi kufundishwa Qur'ani akiwa na umri mdogo, anapata ile nguvu ya kukumbuka faida yake, lakini pia fahamu nakuwa zinadumu muda mrefu sana katika kujifundisha hata masomo mengine ambayo ni ya secular. Lakini pia kimaadili anakuwa ni mzuri kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio muda wetu, kama alivyoulizwa mwana Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akajibu kwa kifupi kwamba kana khuluquhu wal Qur'an, tabia ya Mtume ilikuwa ni Qur'ani. Na sisi TIPSO nataka kuanzisha jambo hili kwamba tupate kizazi ambacho ni cha Qur'ani, Quranic generation, aljilu alqurani, tupate kizazi ambacho kitakuwa ni cha Qur'ani, kwamba ni misahafu ambayo inayotembea. Ndugu yangu Bakari katuambia kwamba tunataka kuanzisha msahafu wa TIPSO, kwamba TIPSO wao wana msahafu wao ambao ni hao vijana ambao watashiriki kushiriki kwao katika ile Search Quran Star au Quran Search Star, kwamba kutafuta watoto wenye vipaji. Kwa hiyo itawasaidia watoto hao wajulikane vipaji vyao, kuvitangaza ndani ya Tanzania, kuvitangaza nje ya Tanzania. Lakini pia shule kama shule itapata fursa ya kutangazwa kwa zile ambazo shule zinashiriki. Lakini pia itakuwa mwalimu ambaye kamfundisha naye pia atakuwa anapata nafasi ya kutangazwa, na tumeambiwa pia kutakuwa na kipindi maalum baina ya magharibi na isha, hata wale walimu pia ambao wanafundisha Qur'ani na wao watapewa vipindi kutafutwa mwenye sauti nzuri ni nani. Nimalizie na kisa kidogo kama alivyozungumza ndugu yangu kakaangu Sheikh Kiski kwamba takiwa kuwa na sauti nzuri kwenye Qur'ani, ndio Uislamu. Hata adhana pia iwe nzuri. Mtume alikuwa mara nyingi akamwambia Sayyidina Bilal, arihna biha ya Bilal, tufurahishe kwa adhana. Kuna mkoa mmoja siutaji, kuna mtu alikuwa anaadhini, sasa sauti yake si nzuri, ni mbaya. Sasa wale uongozi wa msikiti, ambao jambo hili misikiti mingi hakuna waadhini maalum, wakaona huyu tufanye jambo gani, na anawahi sana bwana, yuko very punctual. Kifika muda wa swala tayari yupo anaadhini, lakini sauti yake mbaya. Wakaficha ile maiki na kwenye amplifier ile wakaifungia na kufuli. Sasa anakuja pale maiki ipo imefichwa. Bwana mmoja akamwambia, bwana iko pale kwenye amplifier lakini pamefungwa na kufuli. Lakini pale kwenye amplifier kuna vyuma vya kuzuia wezi wasiibe. Sasa akafikiria alichofanya, akawasha switch pale, kwa switch pale akalala. Kulala akatoa adhana vile vile kalala. Kwa sababu bwana huyu mwacheni endelee hivyo hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.